Sallallahu alayhi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, sadaqa rasuluna nabiyul karim. Ndugu watazamaji mnaotuangalia muda huu, tuko hapa katika makaburi ya Rufita na Mihogoni tukiwa na wazee wetu Mzee Gundamizi na kaka yetu Mzee Uthman. Sambamba na wao tunaye shekhe wetu Shaaban Salum yuko hapa pamoja na Shekhe Ali Kondela. Sambamba na wao tunao vijana wetu walillahi alhamdu, wapiganaji katika kusimamia makaburi yetu ambayo ndiyo nyumba zetu za milele na za kudumu. Ndugu zangu, kilichotuleta hapa mashekhe wenu ni masikitiko makubwa, kwa sababu makaburi ndiyo nyumba yetu ya kudumu na ndiyo ambayo tutarajiwa kila mmoja wetu kufikishwa hapa. Lakini pia ni eneo ambalo linafanyika ibada ya ziara, na hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, nilikuwa nimewakatazeni kuyatembelea makaburi, ala jueni na mtanabahi, sasa yatembeleeni, kwa sababu tudhakiru al-akhira, yanakumbusha akhera. Na mwanadamu Muislamu aliyekuwa sawa kabisa mwenye imani thabit ni yule anayekumbuka makaburi na kwamba iko siku ataoza. Hivyo basi, wazee wetu pamoja na mashekhe zenu tulipata fikra ya jambo hili la kuyasafisha makaburi kwa kupata msaada kunako magereza, wale wafungwa kupitia wakuu wao waweze kulisaidia zoezi hili ambalo lilikuwa likitupa tabu sana. Tumejitahidi, lakini hali ilikuwa sio nzuri. Usafi mnaouona huu wote umetokana na hao magereza, ndugu zetu ambao wamo ndani kwa matukio mbalimbali, na sio kwamba kila mmoja na hatia, basi ni qadara Allahu wa ma shaa faala. Alum, na tumetoa sehemu ya malipo, robo ya malipo, bado tunahitajiwa kwa sababu wanasafisha ile eneo lina ukubwa wa hekari 50 nadhani, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, na tumeamua kulivaa jambo hili ili tusafishe nyumba zetu. Wamelala mashekhe wakubwa hapa. Shekhe wetu Rashid bin Hajj rahmatullah alayhi yuko hapa. Kuna shekhe hapa Mavumbi yuko hapa. Yuko Shekhe Ali Abed rahmatullahi alayhi yuko hapa. Kuna Shekhe Yasin Musa yuko hapa. Mashekhe zangu na mashekhe wetu wengine ambao nyinyi mwajua zaidi hapa. Shekhe Ali Abdullah Salala yuko hapa, Mujahid. Naam, Shekhe Isa Mzee yuko hapa. Shekhe Mtoro bun Salama yuko hapa, na mashekhe wengine na watu maarufu wazee wetu wa mji waliopambana katika Uislamu. Si kwamba tu ni mashekhe, hata wale ambao walisimamia dini wote wamelala hapa, lakini angalia hali hairidhishi kabisa. Hivyo tumejitolea sisi wenyewe, lakini pia shime alaikum ndugu zangu, wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhirin fa inna Allaha ya'lamuhu, chochote mtakachokitoa au nadhiri ambazo mtaweka, eleweni Mwenyezi Mungu anazijua na malipo mtayapata. Hivyo shime alaikum, mtakaposikia ujumbe huu ni ujumbe halali, ujumbe ambao uko wazi, wenye usimamizi madhubuti. Tunataka michango yenu, tuhakikishe haya makaburi ya Rufita na Mihogoni, makaburi ya Mwinyi, makaburi ya Karakana na maeneo mengine yote ambapo sisi tunaamini ndiko tutakakoishi milele, basi yawe masafi kuliko hata majumba yetu kwa kiwango ambacho Allah atatuwezesha kufanikisha. Tumefikiria na tunaomba tutoe wito kwa ndugu zetu walioko hapa nchini na nje ya nchi. Tunahitajia msikiti, tuna eneo kubwa kabisa liko hapa, kubwa zaidi ya hekari 3 ziko hapa na ni mji. Kwa msikiti huu utasaidia wale marhumu wetu kuwasalia, lakini pia ndugu zetu wa jirani hapa kusali eneo hili, na utakuwa ni msikiti wa Ijumaa ili uweze kutunza haya maeneo. Sambamba na msikiti, nyumba ya imamu ambaye atakuwa ndio msimamizi wa makaburi haya, yachimbwe makaburi haya kwa ustadi na kwa uangalifu ili tuweke vizuri matumizi ya ardhi, lakini pia nyumba ya kuoshea mayiti. Basi kwa haya mafupi, wallahi alhamdu, tumefikisha. Mashekhe wanaweza wakawa wana moja au jingine kuweza kuwazungumza. Tafadhali Sheikh Shabani.
Salam. Sheikh Muhammad alipozungumza ili jambo ni sahihi.
Na kwa kweli ni haki yetu kuangalia maziara yetu haya na kuyachunga kwa kila namna, kwa kila hali, na mtizamo na lengo lisiwe litaishia kusafisha tu, kama alivyosema pawepo msikiti, nyumba ya imam, lakini pia na nyumba ya wahudumu watakayekuwa wanahudumia na kuelekeza mahali pa kuchimbwa makaburi, watu maarufu wazoefu wenye sifa hii ya kujua wapi pachimbwe kaburi. Kwa hiyo hili jambo litakuwa endelevu sambamba na kuandaa utaratibu wa uzio wa maeneo yetu yote, makaburi yetu yote ya mkoa wa Tabora katika manispaa hii. Inshallah tunakuombeni Waislamu mulitikie hili jambo, kwa sababu ni aibu ya kwetu, ni fedheha ya kwetu, lakini tutengeneze nyumba zetu sisi tukiwa hai na mazingira yetu tukiwa hai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema nabii wetu Muhammad sallam. Wametangulia kusema viongozi wangu, mashehe wangu, maneno yanayotuelekeza kuwa tu yalinde ya maeneo yetu kama inavyoonekana katika kamera. Juu ya haya maeneo yetu kuna watu wanalima, kuna watu wanafanya kama dampo la kutupa taka. Kwa hivyo tumedhamiria tuweke usafi na uangalizi madhubuti, na itafikia inshallah kwa uongozi wa mashehe zetu hapa kufikia utaratibu kwamba mtu azike sehemu gani na kwa utaratibu gani. Kwa hivyo kila Muislamu anahitajika ashiriki katika gharama zake, nguvu zake na fikra yake, tuweze kufanikisha maeneo haya katika uzio, tufanikishe maeneo haya katika usafi na tufanikishe maeneo haya katika usimamizi wa maziko. Gharama ni kubwa, lakini hiyo iliyoanza tunahitajika kila Muislamu aitoe na itakuwa ni gharama endelevu. Jambo hili ni la kimanispaa na kila Muislamu atahitajika ashiriki, kwa sababu hapa ndio maeneo yetu ya mwisho kabisa. Wamelala mashehe wetu, wamelala viongozi wetu, wazazi wetu. Kwa hiyo maeneo ambayo tunahitajika yawe ni masafi. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu kila atakayekuwa amesikia wito huu, atakayeona kamera hii, atakayeona picha hizi na maelezo haya ya mashehe wetu, aunge mkono kwa hali na mali yake. Tunamwomba Mungu inshallah atupe kila la kheri na atupe wepesi na awape nguvu viongozi wetu katika kutuelekeza huko mbele ambako tunahitaji tuweke utaratibu inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kikubwa kilicho mbele yetu ni matendo. Ni matendo, tusiseme sana, tutende, tutekeleze. Haya aliyosema itoshe. Kinachotubidi sisi tujifunge mikanda, si makaburi ya hapa Mihogoni tu, twende Mwinyi, twende Sevya na twende Lwanzali. Kwa haya machache jamani, tufunge mkanda kibwebwe. Haya makaburi ni machafu, watu wanafanyia mambo ya uchafu uchafu mbele ya makaburi. Kwa haya machache turidhike. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya malikal mulki tuti mulka man tasha'u wa tanzi'u man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Turiju al-layla fi an-nahari wa turiju an-nahara fi al-layli wa tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy tarzuqu man tasha'u bila hisab. Rabbana atina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr warzuqna an-nadhara ila wajhika karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.